بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Punguza sauti juu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديثان السادس والسابع. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا، ولمسلم أولاهن بالتراب. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وعفروه الثامنة بالتراب. الحديثان السادس والسابع. Hadithi mbili hizi, hadithi ya sita na saba. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi hii imepokewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, asema, idha shariba alkalbu, atakapokunwa mbwa, idha shariba alkalbu, atakapokunwa mbwa, fi inai ahadikum, ndani ya chombo cha mmoja wenu, atakapokunwa mbwa ndani ya chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, basi akioshe mara saba. Falyaghsilhu sab'a, akioshe mara saba. Hadithi hii ambayo ni riwaya, hadithi ya kwanza au riwaya ya kwanza, ameipokea al-Imam al-Bukhari, ameipokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-Wudhu, babu idha shariba al-kalbu fil ina. Na vile vile akaipokea al-Imam Muslim kutoka kwa Malik, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, idha shariba al-kalb, atakapokunwa mbwa, fi inai ahadikum, ndani ya chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, chombo kile akioshe mara saba. Hii ni hadithi ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Walimuslimin, na vile vile imekuja katika lafdhi ya Muslim peke yake, ameipokea riwaya hii al-Imam Muslim peke yake, ulahunna biturab, yani ya kwamba mwanzo wake wakati atakapoanza kukisafisha kile chombo aanze kukisafisha biturabi, kwa mchanga. Hii ni riwaya vile vile ambayo aliipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira, na riwaya hii yaanza hivi: tuhuru inai ahadikum, kutahirika kwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, atakapokiramba ndani yake mbwa, An yaksilahu sab'a marrat, akioshe chombo kile mara saba. Ulahunna, yani mwanzo wake, yani akianza kukiosha kile chombo, biturab, akioshe pamoja na mchanga. Biturabi, albau lilmusahaba, albau biturab, maana yake maa turabi, pamoja na nini? Na mchanga. Na maulama wasema hadhihi riwaya, riwaya hii ya Muslim atammu, ni riwaya ambayo iliyotimia, mimma qablaha, kuliko riwaya ambayo iliyopita. Riwaya ya kwanza ambayo aliipokea Bukhari na Muslim haikutaja masala ya mchanga. Riwaya inkuja idha shariba alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a, haikutaja mchanga. Lakini riwaya ya Muslim au lafdhi ya Muslim imetaja au imekuja hadithi kwa ukamilifu, nao ni hadithi aliipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira aliposema tuhuru inai ahadikum, kutahirika kwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, atakapokiramba ndani yake mbwa, an yaghsilahu sab'an marrat, akioshe mara saba. Ulahunna, yani mara ya kwanza kabisa, biturabi, ay ma'a turabi, biturabi, akioshe pamoja na nini? Na mchanga. Hapa ndani ya hadithi au riwaya hii ya pili ya al-Imam Muslim inkuja tamko la walagha. Tamko la walagha katika Kiarabu lamaanisha nini? Asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan, asema yuqalu walagha al-kalbu yalaghu walaghan wa ulughan idha shariba au adkhala tarafa lisanihi wa harakahu. Maana ya tamko la walagha, wakati anapokunwa au akaingiza ulimi wake ndani ya chombo, waharakahu, ule ulimi akaunini, akauharakisha, akautezesha ule ulimi ambao kwa lugha yetu ya Kiswahili twasema ya kwamba amenini, ameramba. Kwa hivyo riwaya hii ni riwaya ambayo iliyotimia kabisa kama alivyosema ahlul ilm. Halafu hadithi ya pili ya tisia, walahu fi hadithi Abdullah ibn Mughaffal, vile vile amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba huyu Abdullah ibn Mughaffal, yani radhiyallahu anhu, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha walagha alqalbu, atakapokiramba mbwa au atakaporamba mbwa, fil ina, ndani ya chombo, akaingiza ulimi wake ndani ya chombo akaramba, faghsiluhu sab'a, kiosheni chombo kile mara saba, waafiruhu athamina, na mukigagaze na musugue kwa mara ya nane, biturabi, kwa mchanga. Hapa riwaya hii inkuja kwamba kioshwe mara saba na mara ya nane, yani kisuguliwe na nini? Na mchanga. Hii ndiyo iliyokuja. Hadithi hii ameipokea Abdullah ibn Mughaffal, asema faqad rawahu Muslim, ameipokea Muslim min tariqi Shu'ba an Abi Tayyah sami'a Mutarrif ibn Abdillah yuhaddithu an ibn Mughaffal, alimsikia huyo Mutarrif akihadithia hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Mughaffal. Qal, asema Abu Abdullah ibn Mughaffal amwambia Mutarrif, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqatli lkilab. Amara Rasulullah, Mtume aliamrisha wakati mmoja, biqatli lkilab, mbwa wauawe. Thumma qal, kisha akasema, ma baluhum wa balu lkilab, wana nini au kuna nini na mbwa hawa? Thumma rakhasa, kisha baadaye Mtume kwanza aliyesema kwamba mbwa wauawe, kisha akaruhusu fi kalbi said, mbwa ambaye wa kuinda, wa kalbi lghanam, na mbwa ambao wa kulinda, yani mbuzi. Waqal, akasema baada ya kuruhusu ya kwamba sasa wasiuliwe mbwa ambaye yote atakuwa ni wa kufanya nini, wa kuwinda, ambao huyu aitwa kalbun muallamun, aitwa kalbun Muallamun ni mbwa ambaye alikuwa train, atolewa kwenda kuinda. Wakati wa kutolewa kwenda kuindwa, yani yule anayemtoa apiga bismillah bismillah. Kwa hivyo kile atakachokwenda kuinda ule mbwa akaja nacho kikawa kinkufa, maadamu wakati alipokitoa alipiga bismillah, ni halali kula. Lau ya kwamba hakupiga bismillah akamtoa yule, akaenda akashika ule mnyama akaja naye akawa bado hajakata roho, akamchinja kisheria, yajuzu kula. Lau atamleta akawa ashakufa, maadamu alipomtoa hakupiga bismillah, itakuwa ni haram. Sampuli ngapi hizo? Tatu. Na haya masala nafikiri tumeyasoma katika kitabu Said ndani ya Bulughul Maram. Kitabu Said ndani ya nini? Ya Bulughul Maram. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asli ya kusema maneno haya kama alipopokea al-Imam Muslim ni wakati alipoamrisha biqatli al-kilab, ya kwamba mbwa wauawe. Ndipo pale akasema idha walagha al-kalbu, atakapokiramba mbwa. Al-kalbu, wasema ahlul ilm, huwa al-hayawanu al-ma'ruf, ni mnyama ambaye ajulikana. Al hapa kuntumika tamko la alif na lam, wa al fi lkalbi lilistighraq. Al au tamko la al, alif na lam hapa inkuja kwa maana ya istighraq, yani alkalbu, mbwa wa aina yoyote. Fayashmalu jamia anwai lkilab, mbwa aliyokusudiwa hapa ni mbwa wa aina yoyote, ni mbwa wa aina yoyote. Inkuja kwa sighatul umum, kwa kujumlisha ya kwamba mbwa wa aina yoyote akapatikana au wawe. Kwa hivyo wasema maulama, fala yajuzu takhsisuha, haifai kuhusisha katika hukumu hii, yani ya kwamba mbwa mwingine, illa bimukhassisin min ash-shari', isipokuwa endapo itakuja nafsi yenye kuhusisha mbwa fulani akiramba la yani ya kwamba musioshe mara saba. Lakini wasema tamko na alif na lam linkuja kwa maana ya al-istighraq, kwa maana ya kwamba mbwa wa aina yoyote. Na ndiyo akasema hapa Sheikh hafidhahu Allahu ta'ala, fala farqa fi hadha al-hukm, hapana tofauti katika hukmu hii ya kuosha baina alkalbi almadhun fihi, baina ya mbwa ambaye aliruhusiwa yani kuwekwa na kufugwa, kakalbi said, kama mbwa ambaye wa kuwinda, wa hirasati almashia, na mbwa ambaye wa pili aliruhusiwa kumweka ni yule ambaye atakuwa ni mlinzi wa kulinda wanyama au binadamu, wazar'a, na mimea, wa ghairu almadhuni fihi, na mbwa yoyote ambaye hata kama hakuruhusiwa kuwekwa ndani ya nyumba, kwa sababu kuna mbwa ambao tumeruhusiwa kuwaweka ndani ya nyumba na ambao hatukuruhusiwa kuwekwa ndani ya nyumba. Katika masala ya hukmu, endapo atakaramba yani kile kinini, yani chombo cha mmoja wetu, hakuna tofauti baina yule aliyoruhusiwa na baina yule ambaye hakuruhusiwa. Kwa nini tukaweza kusema baina ya aliyoruhusiwa na baina ambaye hakuruhusiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme ya kwamba yoyote mwenye kuweka mbwa ndani ya nyumba, amali zake kila siku zapungua qiratun, zapungua qirat. Qirat ni kama mfano wa jabal la Uhud, mwenye kuweka mbwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alipokea al-Imam Muslim asema malaika hawaingii nyumba ambayo yenye mbwa wala kengele, nyumba ambayo yenye mbwa wala nini wala kengele. Kwa hivyo katika masala haya ambayo hadithi hii iliyokuja, idha walagha alkalbu fil ina faghsiluhu sab'an wa'affiruhu thamina biturab. Biturabi maana yake ma'a turab, mutakapoosha mara ile ya saba au ya nane iwe biturabi, ay ma'a turabi, iwe pamoja na nini? Na mchanga. Kwa hivyo ya kwamba hii ndio hali ambayo ilivyo ya kwamba hapa, yani ya kwamba chombo kilichokusudiwa, yani mbwa aliyokusudiwa hapa ni mbwa ambaye sawa ni maadhunun fi, aliruhusiwa kisheria kumweka kwa dharura tulizozitaja, au ghairu maadhunin fi, au awe ni mbwa mwingine ambaye hakuruhusiwa.
Hukmu yao ni moja endapo mbwa yule ataramba chombo cha nani? Cha mmoja wenu. Fi inai ahadikum, ndani ya chombo cha mmoja wenu. Kwa sababu mara nyingi yani ya kwamba mbwa yani manake yuwa chakula chao, maji yao huwekwa katika nini? Katika nini? Katika chombo. Huwekwa katika nini? Katika chombo. Ndio maulama wengine wakasema la, ni ubora ikiwa mtu ana mbwa basi amweke katika nini? Amweke vyombo vyake maalum ambao vya kutumia. Hadithi mbili hii, hadithi ya 9, ya 8 na ya 9 yenye masala kama haya. Ulahunna biturab, mwanzo wake katika kuosha biturab, iwe pamoja na nini? Na mchanga. Waafiruhu thamina, na katika riwaya Abdullah ibn Mughaffal ambayo alipokea al-Imam Muslim asema kigaragazwe kile chombo na kusuguliwa biturabi, na nini? Na mchanga. Hii ndio hali ambayo ilivyo ndani ya masala kama haya. Hadithi hizi mbili, Abdullah ibn Mughaffal ni sahaba ambaye mara nyingi hakuja katika upokezi wa hadithi. Ibn Mughaffal al-Muzani huyu ni sahaba ambaye tarikhi yake kwa ufupi wasema ahlul ilm, bayaa bai'ati ridwan. Huyu ni katika masahaba ambao waliotoa bai'a ya waliokuwa katika bai'a ya ar-Ridwan tahta shajara, chini ya mti ambao Allah amesema katika suratul Fath, laqad radiya Allahu anil mu'minin, Allah amewaelea radhi nani? Waumini. Waumini waliokuwa pale waliopata radhi za Allah nani? Ni as-sahaba. Miongoni mwao ni kina nani? Abdullah ibn Mughaffal. Huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa watu 10 ambao Umar radhiyallahu anhu aliwapeleka Basra liyufaqihu nnas, ili kwenda kuwafundisha watu dini. Aliwatoa watu 10 miongoni mwa masahaba na tabi'in, akawapeleka Basra ili kuwafundisha watu dini. Sakana almadina, aliwahi kuishi Madina, kisha akaenda Basra kwa amri ya Umar, akajenga msikiti, akafa Basra kwa moja katika nini hali ilivyo. Idha shariba alkalb fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a, atakapo yani kunwa mbwa ndani ya chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, akioshe mara saba. Katika Muslim, ulahunna, yani mara ya kwanza, biturabi, iwe katika nini? Mchanga. Wasema ahlul ilm katika hadithi hii ya kwamba kwanza kabisa najasatul kalb, unajisi wa mbwa, wa annaha aghladhu najasat, najisi ya mbwa ni katika najisi ambayo ni nzito. Wala farqa fi dhalika, wala hakuna tofauti katika unajisi huo, baina alkalbi almadhun, kati ya mbwa ambaye aliruhusiwa, fi istimalihi, katika kumtumia. Kuna mbwa ambao tunruhusiwa kufanya nini? Kumtumia. Walakin alumum, hadithi katika Muslim, yani malaika hawaingii nyumba ambayo yenye mbwa na nini? Jaras na kengele. Naam. Wa ghairu almadhun fihi, na yule ambaye hakuruhusiwa, yote ni sawasawa. Najasatun ma walagha fihi alkalb, najisi ya yani ya yule najisi ya kile ambacho anachokiramba mbwa, ni najisi. Wa in lam tadhhar fihi atharu najasa, hata kama ile athari ya najisi haionekani, haidhihiri, lakini kule kuramba kile chombo ni najisi. Lianna al-amra bilghusli, kwa sababu amri iliyokuja ya kuosha dhahirun, ni yenye kuonekana, fi najasati al-ina, juu ya unajisi ya nini? Ya chombo. Wa aqwa min hadha alhadith, na hadithi ambayo yenye nguvu, riwayatu Muslim, ni riwaya nini? Ya Muslim, ni riwaya ya Muslim almutaqaddima, iliyotangulia. Riwaya ya kwanza ameipokea Bukhari na nini? Ya Muslim. Riwaya ya pili ndio riwaya ambayo tunasema ni atam, yenye kusoma tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalb an yaghsilahu 7 marrat, sio ulahunna biturab. Hii ndio riwaya ambayo ni atam, iliyotimia na iliyokamilika kuliko riwaya niniyo. Walafdhu tuhur, Lafdhi ya hadith kuja kutahirika, la yakunu illa min hadath, kitu kitahirika huwa ni kitu ambacho kimeingiwa na hadath, hadathi kubwa au hadathi ndogo au najasa au najisi. Hii ndiyo faida miongoni mwa mafaida ambayo yenye kupatikana katika hadithi kama hii. Faida ya tatu, wujubu tathhir, uwajibu wa kutahirisha ma walagha fihi alkalb, kila ambacho kilichorambwa na mbwa, kilichorambwa na nini? Na mbwa. Lianna najasata alkalbi, kwa sababu najisi ya mbwa aghladhu najasat, ni katika najisi ambayo ni nzito kabisa. Waluabuhu, na mate yake, wa kullu ma yakhruju min badanihi, na kila chenye kutoka kwenye mwili wake, min baulin, katika mkojo, au irqin, au majasho, wa ghairihima, na vingineo, najasun, ni najisi. Hii ni kauli ambayo Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Fauzan ndiyo aliyosema kutukulia madhhab ya al-Imam Ahmad. Amma Malikia wao, yani ya kwamba unajisi wa mbwa wa hisabu ya kwamba ni pale kwenye nini, mdomo, yale mate. Ama vinginevyo, yani waseme ya kwamba haikuthubutu dalili ya kwamba ni unajisi. Kwa hivyo haiwezekani kutumia kiasi cha nini, cha ule ute wake na vilivyomo ndani ya nini, mwili, kwa sababu ni jambo ambalo ni ibada kama tutakavyokuja soma. Mimi nasoma haya maneno mutlaq, lakini tutakuja soma aqwal za maulama, hasa ulama alhadith, wanasema ya kwamba unajisi, wanasema ya kwamba unajisi wa mbwa, unajisi wa mbwa ni wa wapi? Wenye mate. Na wakatoa adilla zao kama tutakavyokujaona. Waseme ya kwamba kwa nini hawa wanaosema ya kwamba mbwa mzima ni najisi? Kwa sababu kama alivyosema Sheikh Salim Hilal katika sharhi yake ya Umdatul Ahkam ya kwamba uzito wa ile najisi, kitu kinachozingatiwa pale ni najisi. Nini najisi? Kule kutahirishwa, kwa tahirishwa kile chombo kwa sababu ya nini? Kwa hivyo ya kwamba akasema baadhi ya maulama ya kwamba viungo vingine, kwa sababu kiungo cha mdomo ni katika ashraf, ni katika kiungo ambao muhimu wa mwanadamu. Kwa hivyo kama maadamu mdomo ambao ndio ashrafu udhun, ni kiungo manake ni muhimu na ni kiungo bora, vile vile sairu ajzaihi, na viungo vyako vingine yulhaqu bilfam, vafungamanishwa na kutiwa pamoja na nini, na mdomo. Shona, yani manake wamekhtalifiana wanazuoni. Je, yani ya kwamba huu mdomo ambao mate yake ni najisi, ndani yake yafungamanishwa na viungo vingine vya mbwa kama mkono, kama manake mguu, kama nini, yani ya kwamba mkia na mengineo, kwa sababu illa ya amri ya kuosha nini? Najis. Kwa hivyo wale wanaosema ya kwamba illa ya kuosha yani ni najis, kwa hivyo wakaingiza baqiyatu a'dhaihi, wakaingiza baqiyatu a'dhaihi, viungo vilivyobakia juu ya hukumu ya nini, ya ule mdomo. Wakasema ya kwamba maadamu ni najis, yani na viungo vilivyobakia vyote vitakuwa ni nini? Ni najis. Hii ni kauli ya baadhi ya nani, ya wanazuoni. Tumfahamiana. Na kuna riwaya ya pili imekuja amri biiraqati ma fil ina, kile ambacho kilichorambwa, kile chombo kilichorambwa ambacho ndani yake kilikuwa mathalan kina maji au chakula chochote, basi ya kwamba imekuja amri katika hadithi nyingine, yani kile kilichoko ndani chote kimwagwe. Kilichoko ndani chote nini? Kimwagwe, chote kimwagwe. Kwa hadithi aliipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira asema, idha walagha al-kalbu fi inai ahadikum falyuriqhu. Idha walagha al-kalb, atakaporamba mbwa, fi inai ahadikum, akaramba ndani ya ulimi wa mmoja wenu, yani falyuriqhu, amwage kile chote kilichoko ndani ya maji. Ni hadithi katika Muslim. Kile kilichoko ndani ya chombo kile akifanya nini? Akimwage. Thumma liyaghsilhu sab'a mirar, kisha akioshe kile chombo mara ngapi? Saba. Ingawa hadithi hii Maulama wamekhtalifiana, lakini kauli ambayo ni sahih maadamu iko ndani ya Muslim ni hadithi ambayo ni nini? Sahih. Na imekuja katika baadhi ya riwaya ulahunna, mwanzo wake katika kukiosha biturabi, pamoja na mchanga. Katika riwaya nyingine ya hadithi inkuja akhiruhunna, mwisho wake kwa mchanga. Na katika riwaya nyingine ya hadithi ihdahunna, moja katika kule kuosha na mchanga. Lakini maulama wakasema kauli ambayo ni rajih, riwaya ambayo ni bora zaidi ni riwaya ya kwanza ya Abu Huraira. Ni riwaya ya kwanza ya nani? Ya Abu Huraira. Riwaya ya Abu Huraira yasema nini? Ulahunna, ulahunna, yani mara ya kwanza kabisa, biturabi, kwa nini? Kwa mchanga. I'tibaru sab', yani mtu kuzingatia kule kuoshwa mara saba, fi adadi alghasalat, katika idadi ya maosho. Wa dhahiru Abdullah, wa dhahiru hadith Abdullah ibn Mughaffal, dhahiri ya hadith Abdullah ibn Mughaffal anna alghusla thaman, yani ya kwamba dhahiri ya hadithi ya kwamba kuosha ni mara nane. Liannahu qal, kwa sababu wasema waaffiruhu athamina biturab. Hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal yasema, yani manake kile chombo yani mukisugue mara ya nane. Kwa nini? Kwa mtanga. Fayakunu dalilan, hii ikawa ni dalili ala wujubi alghasla athamina, yani kile chombo uwajibu kuosha mara ngapi? Mara ya nane. Thumma min ahli alhadith, kisha kuna baadhi ya wanazuoni man rajjaha haditha Abi Huraira, walaitilia nguvu hadithi ya Abu Huraira, wa anna alghasalat, na ya kwamba kule kuoshwa ni sab'un, ni mara ngapi? Saba. Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, poleni kidogo, Ibn Uthaymin asema wajhu aljamu baina alhadithain, yani kukusanya baina ya hadithi hizi mbili. Je, utaziweka vipi? Wakati mwingine inakuja hadithi sahih na hadithi sahih na zote zagongana. Kuna kitu katika sheria au katika ilmu alhadith chaitwa wajhu aljam'. Wajhu aljam' ni kusanya zile hadithi, halafu manake tukaona kwamba hadithi zile zitatumika vipi zote mara moja. Na haya masala yanayofungamana na hadithi mara nyingi katika ahadith haya yako, na wanaofanya ile jamu baina ya hadithi mbili ambazo ni sahih zenye ku sahih ambazo zenye kugongana ni ahlul ilm, ni ahlu madha alilm. Kwa hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen katika hadithi hii, katika yani kipande hichi alipoisherehe hii hadithi katika sharha ya Umdat Tanbih al-Afham, sharh Umdat al-Afham, asema waljamu bainahuma, na kukusanya hadithi ya Abi Huraira na riwaya ya Muslim yenye kusema sab'a marrat ulahunna biturab, yani hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal pia iko ndani ya Muslim, asema sab'a marrat wa'affiruhu athamina biturab ma'a turab. Asema Sheikh hafidhahullah, yani waljamu bainahuma, na kukusanya baina ya riwaya hizi mbili zote ambazo ziko katika Muslim. Walmuradu bithamina, na murad wa hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal, yani kile maana yake mkusugue mara ya nane kwa mchanga. Hadithi Ibn Mughaffal annaha thamina, yani ya kwamba ile mara ya nane bi'tibari ziyadatiha, kwa kuzingatiwa kuzidisha ala sab'i alghasalat, na maosho saba. Wasema maana ya hapa athamina si kwamba maana yake mtu aoshe mara ya kwanza na nini, yani maana yake aoshe mara saba alafu aoshe mara ya nane na nini na mchanga. La, wasema ni kwamba ile ile mara ya nini, kwa sababu ya kwamba mchanga na maji vitu tofauti. Kwa hivyo ikitiwa ile mara ya kwanza halafu pamoja na maji yakitiwa kukusuguliwa, ile mbili inkuwa kwa maana moja, kwa sababu mchanga na maji ni kitu tofauti. Sasa hapa yani hizi vitu viwili vimeingia katika mahali pamoja, yani ya kwamba hakuna tofauti, na kwamba ilipokuja riwaya ya Abdullah ibn Mughaffal wa'affiruhu thamina biturab, na mara ya nane mnyunyize mchanga, haina maana ya kwamba wazidisha nane, la.
Hadithi ni ile ile saba, na maana ya kwamba manake yani i'tibar ya kwamba hii si mara ya mwisho au si mara ya kwanza, ni kwamba wakati unapoosha ile ile mara ya kwanza watia nini mwanzo? Mchanga, alafu watia nini juu yake? Maji, alaysa kadhalik? Sasa ukitia mchanga na maji mara ngapi hizo? Mara mbili, lakini kwa maana ya mara ngapi? Moja. Hii ndio wajhul jamu ambayo alisema mane kukusanya hadithi hizi mbili zisiweze kufanya nini, zisiweze yani kuleta tabu. Na katika hali hii ya kuosha, wasema maulama, hapana tofauti katika kule kuosha na maji, yani baina ya kuchanganya mchanga na maji au ukaweka mchanga mwanzo alafu juu ukatia maji. Namna ya kukitwahirisha kile chombo, watia imma ni kutia maji na mchanga au ukatanguliza mchanga mwanzo alafu nini maji. Hapana tofauti, yote ni kitu ambacho chafaa. Wala wasema maulama, yani maana hakuna kitu chochote ambacho kitasimama badala ya mtanga, kwa sababu wasema watu wa ilmu alhadith kama alivyosema al-Imam Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala alipotia taaliq ya sharh ya Umdatul Ahkam ya Ibn Daqiq al-Eid, asema Sheikh Ahmad Shakir, wamegundua maatibba, yani madaktari, ya kwamba kuna baadhi ya viini, kuna baadhi ya virusi hata vikaoshwa na sabuni gani, vilivyorambwa na nani? Na mbwa, haviwezi kufisafishika ila kwa nini? Kwa maji. Wakasema Ahmad Shakir ya kwamba wakati mwingine, kwa nini kamba oshe? Kwa sababu ya kwamba mbwa wakati anapojiramba hujiramba mpaka nafsi yake ya nyuma, halafu akajiramba mwili mzima, na maana nafsi yake ya nyuma kuna vidudu vibaya vinavyotoka. Kwa hivyo akiramba vile vidudu vingine hutambaa katika mwili na vingine huwako wapi? Huwako kwenye mdomo. Sasa akiramba vile vidudu bado viko na haviwezi kutoka. Kwa ilmu ya manake ya watu wa tibbul hadith, watu wa sasa mascientists wasema hakitoki viini vile isipokuwa kutoremka. Kwa nini? Kwa hivyo hakuna kitu chengine ambacho chafaa na uwajibu chenye kufanya nini, chenye kutoa najisi ile isipokuwa ni nini? Mchanga. Hii ndio hali ambayo iliyoko. Na vile vile kuoshwa najisi ya mbwa mara saba na mchanga inakuja hukmu binajasati lkalb, kwa unajisi wa mbwa peke yake ndio nafsi. Je, nguruwe yumo? La. Wala yuqasu alayhi ghairuhu, wala kusafisha namna hii haikisiwi kwa mnyama mwingine asokuwa mbwa, kalkhinziri, kama nani? Nguruwe. Kwa hivyo lau nguruwe ataramba katika chombo, hatukuambiwa wala hatufanyi kiasi ya kwamba kifanya nini, yani ya kwamba kioshwa mara ngapi? Saba. Lianna alibadati tawqifia, ibada ni tawqifia, vile ilivyokuja ni vile vile. Wa hadhihi umurun, na haya ni mambo la tudraku birrayi alqiyas, hayendi kwa kutumia akili. Walam yati fi ghairi alkalb, haikuja dalili yoyote kwa asokuwa mbwa taaddudu lghasl, kuoshwa mara nyingi. Ama baqiyatu najasat, ama najisi zilizobakia, falwajibu fiha ghuslatun wahida, uwajib ni kuoshwa mara moja, itaondoka ile nini ain. Ikiwa manake yani ya kwamba haikuondoka, itaoshwa mpaka itakapoondoka. Lakini maadamu kama ikiwa ni nguruwe, hatuwezi kusema kwamba iwe ni mara ngapi? Mara saba basi. Na uwajibu iwe na nini? Na mchanga. Sasa hapa nafikiri tumetaja katika darasa kumalizia hadithi hii ya leo juu ya suala shekhe hapa ametaja akisema ya kwamba katika faida ya tatu, wujubu tathhir ma walagha fihi alkalb, wajibu wa kutahirisha kile kilichorambwa na nini? Na mbwa. Lianna najasata alkalbi, kwa sababu najisi ya mbwa aghladhu najasat, ni najisi ambayo manake ni nzito. Tunseme ya kwamba wale maulama ambao walisema ya kwamba illa ya kutahirisha najisi, kwa hivyo wameiunganisha hukmu ile ni katika mdomo na sehemu nyinginezo za nini? Za mwili. Na kuna maulama ambao la walokataa hiyo.
Miongoni katika watu ambao waliokataa, kuna kitabu chaitwa Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitab wa Sahih as-Sunna cha Abu Abdurrahman Adil bin Yusuf Al-Azzazi, akasema ya kwamba alhadith warada fi wulughi alkalbi faqat. Alipokuwa ataja masala haya asema hadithi hii imekuja katika hukmu ya mbwa kuramba chombo peke yake. Fala yadullu hadha alhadith, hadithi hii si dalili ala najasati baqiyati ajzaihi ala sahih. Hadithi hii inkuja kwamba kilichokatazwa ni kule mbwa kuramba nini chombo. Hadithi hii haina maana ya kwamba viungo vingine vya mbwa ni najisi, haikuja. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema katika kitabu chake Mukhtasaru lfatawa Almisriya, asema wal adhhar, kauli ambayo yenye nguvu, anna sha'ra alkalbi tahirun, ya kwamba nyele za mbwa ni tahara, liannahu, kwa sababu lam yathbut fihi dalilun shar'i, haikuja dalili ya kisheria ya kukataza. Kwa hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sikizeni uzuri jamani, kwa sanni zenu, haikuja dalili ya hadithi yenye kuonyesha nyele za nani, za mbwa nini ni najisi. Unajisi uko pale anaporamba kile chombo. Mwingine katika maulama ambao walisema masala haya ni al-Imam al-Albani, vile vile yeye asema najasatul kalb, unajisi wa mbwa idha walagha, atakapokiramba chombo. Sayyid Sabiq katika fiqhu sunna asema ya kwamba amma sha'ru lkalb, amma nyele za mbwa, fal adhhar annahu tahir, asema naye kauli ambayo yenye nguvu ni kwamba ni tahara, walam yathbut najasatuhu, haikuja najisi. Hiyo ni kauli ya nani? Ya Sayyid Sabiq. Halafu vile vile katika maulama wengine ni Al-Sheikh Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi. Katika walioipokea hadithi hii ni Al-Imam An-Nasai. Huu ni alim ambaye yuko hai katika maulama wa hadithi wakubwa katika ulimwengu. Yeye asili yake ni Muethiopia na yuko Makka, na mashallah amesherehesha vitabu vya hadithi, Sunanu An-Nasai, kitabu cha Al-Mujtaba, Dhakhiratul Uqba, Sharh Al-Mujtaba amekisherehesha, na maulama wasema hakuna sharh mfano wa Dhakhiratul Uqba, sharh ya nini? Al-Mujtaba ya Al-Imam An-Nasai. Ni sheikh, ni alim faqih na yuko hai. Asema ya kwamba katika hadith qala al-Jami' afa Allahu anhu, asema al-Jami' ambaye akusudia yeye, arrajih indi, kauli yenye nguvu kwangu mimi katika masala ya nini, ya unajisi wa mbwa, yani qaulu al-jumhur, yani huwa najasatu ulughu al-qalb, ni kauli ya jumhur ulama wanaosema najasatu ulughi al-qalb, najisi ya kuramba mbwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya nini, hadithi ya Muslim ilipokewa na sahaba Abi Huraira na hadithi nyingine. Alafu akasema Sheikh Muhammad Ali Adam, wa amma sairu ajzaihi, amma viungo vingine vya mbwa, falam yakum dalilun, hakukusimama dalili ala najasatihi, juu ya unajisi wake. Aseme ya kwamba viungo vingine vya mbwa hakukusimama dalili juu ya unajisi wake. Kwa hivyo asema fahuwa baqin ala asli albaraati alasliya, yani hii imbakia vile vile asli, maadamu haikuja dalili ya kuonyesha unajisi ya sehemu nyingine, imbaki pale pale. Fatafattan. Moja mwisho namalizia katika maulama, na sababu haya mambo ninasema ni muhimu, huenda ya kwamba tuyapita ndio hatuyapiti tena. Mwanachuoni wa mwisho alikwenda akashikilia kauli ya kwamba sehemu nyingine za mbwa ni tahara ni al-Imamu Shaukani. Al-Imamu Shaukani ni katika maulama wakubwa miongoni wa maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndani ya kitabu chake hichi akiita As-Sailul Jarrar, yani watu wa ilmu na talabatul ilm na wanazuoni, hichi kitabu wakiheshimu sana, chaitwa As-Sailul Jarrar. Asli ya hichi kitabu kulikuwa katika Yaman Kuna madhhab ya Zaidia wana kitabu wakiita Al-Azhar. Kitabu hichi Al-Azhar kikitegemewa sana. Sheikh Ash-Shawkan rahimahullah katika kukipitia akaona kuna baadhi ya mambo ya kifiki ambayo huyu Sheikh wa Kizaidia anyataja hayakuwa na dalili. Kwa hivyo akatunga kitabu hichi ili kukosoa na kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yaliyomo katika kitabu kinachotegemewa katika fiqh ya Az-Zaidia, akiita Al-Azhar, akakiita As-Sailul Jarrar. Sail ni yale maji yenye kusomba somba, al-mutadaffiq yenye kutupuza, ala hadaiq al-azhar, ndani ya yani mabustani ya azhar ya maua. Aseme ya kwamba Sheikh yani katika kueleza juu ya masala haya ya hadithi hii asema wa hadha hukmun, hadithi hii wa hadha hukmun mukhtassun biulughihi faqat, hukmu ya kukiosha chombo hichi kilichorambwa na mbwa mara saba, hukmu hii inaingia hasa kwa pindi mbwa anaporamba. Walaysa fihi ma yadullu ala najasati dhatihi, ndani ya hadithi hii hakuna dalili ya kuonyesha najasati dhatihi kulliha, ya kwamba unajisi wa dhati ya mbwa, lahman, iwe manake ni kwa nyama yake, wa adhman, na mifupa yake, wa daman, na damu yake, wa sha'ran, na nywele zake, wa araqan, mpaka majasho yake. Asema Sheikh yani madha al-Imam Ash-Shawkani, hapana dalili ambayo iliyokuja kuonesha vengine ni katika nini najis. Alafu akasema wa ilhaqu hadhihi bilqiyas, yani kusema hivi sehemu nyingine, yani ya kwamba wao wamesema ni najisi kwa ajili ya qiyas ala alwulugh, yani kwa ajili ya qiyas ya kuramba kile chombo, ni qiyas ambacho baidun jiddan, si qiyas sawa sawa kabisa. Kusema wale ambao maulama walisema ya kwamba maadamu ya kwamba unajisi uko hapa na twatukulia qiyas viungo vingine vyote ni najisi, asema ni qiyasi ambacho cha mbali. Kwa nini asema maneno haya? Asema wala siyaman khassa ma hadithi Ibn Umar, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Umar inda Abi Daud, kutoka kwa al-Imam Abi Daud na Abi Nuaim wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi, wasema ya kwamba masahaba kanat al-kilab, walikuwa mbwa, tabulu fil masjid, wakikojoa msikitini, ndani ya msikiti, watukbil, wakiingia, watudbir, wakitoka, zamana Rasulillah, wakati wa Mtume. Falam yakunu yarushuna shay'a, walikuwa hawanyanyuzi chochote. Wa akhrajahu al-Bukhari, na akaipokea al-Imam al-Bukhari biduni lafdhi tabulu, pasi na tamko la kukojoa. Yani Imam Bukhari ameeleza yani ya kwamba mbwa walikuwa wakiingia wakitoka, hakupokea tamko la nini la kukojoa. Walakin dhakarahu al-Asili, lakini ametaja al-Imam al-Asili fi riwayati Ibrahim ibn Ma'qil al-Bukhari, katika riwaya Ibrahim ibn Ma'qil kutoka kwa Bukhari, biziyadati lafdhi tabul, kwa kuzidisha lafdhi ya tabul. Huyu bwana al-Asili amepokea ziada hii kutoka kwa ya kukojoa katika al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo yazidi kuwa na thabat ya kwamba yani ya kwamba hadithi hii yaonesha kwamba wakati wa Mtume na masahaba mbwa walikuwa wakiingia wakitoka. Baadhi ya maulama wakasema hii ilikuwa ni kabla ya kuharamishwa, kabla ya Uislamu. Maulama wakajibu hawa wenye kusema ya kwamba viungo vilivyobaki najisi, wakasema la, hakuna dalili ya tarehe yenye kusema ya kwamba hili lilitokea wakati gani. Kwa hivyo suala la kwamba mbwa unajisi wake baina ya kwamba katika kuramba na mwili mzima, kuna wanaosema unajisi ni ule mate yake au luab, ute wake na mwili mzima, kwa kusema ya kwamba najisi hii haina tofauti na kiasi cha viungo vingine. Jamani, twasoma tusiangalie wakati. Kauli ya pili ya maulama wa hadith wamesema ya kwamba hakuna dalili ya kuharamisha, yani ya kwamba ya kusema ya unajisi wa viungo vingine vya mbwa, yani ya kwamba pasi na nini ila nini na ute.
Kwa hivyo wasema kwamba kitu ambacho ni najis ni nini? Ni ute peke yake. Ama baqiyatu ajzaihi, ama sehemu nyingine ya mwili, wasema ya kwamba ni jambo ambalo halikuthubutu dalili. Mojawapo ni Ashekh Muhammad Ali Adam katika sharhi yake ya Dhakhiratul Uqba Sharh Almujtaba Almujalladu Alawwal, akayaeleza na akafafanua masala haya. Tumekwenda kusoma hadithi hii darsa leo moja kwa sababu ya masala ambayo ilikuwa muhimu. Kwa hivyo ya kwamba mtu ataangalia, maadamu wewe huna haja ya mbwa, wamshikia nini na nini? Na usahali wa sheria ni kwamba manake sheria imekuja kwa usahali, maadamu haikuja dalili, basi ya kwamba lau utamgusa mbwa, lau mbwa atakugusa akushike au nini, hakukuja dalili yenye kuonyesha unajisi wa nini mbwa. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya maulama kauli zao vile vile lazima ziheshimiwe, waseme ya kwamba yulhaqu aidan, yani yaingia ndani yake jamiu maanake ajzai lbadan, viungo vingine. Lakini kauli ya maulama wa hadithi wao kwa dalili zao wasema huu ndio nani msimamo wao, na haya yankwenda katika madhhab Malikia, wao wankwenda na masala ya nini ya maulama wa hadithi. Shafiia ya Hanabila wankwenda katika masala kama haya. Haya ndio masala ambayo yanayofungamana na hili. Nafikiri wakati umekwisha, inshallah ikiwa mtu ana suala atauliza nini. Naam, Sheikh.